Tuliomba, tunashuka mlimani wawili, hatuna yoyote, na hajawahi kunitongoza na hajawahi kuniambia chochote na neno la Mungu. Sasa mwisho wa siku ukiona umekuja, alafu ukisema apostle yule msimuoni aliniambia, ulianzaje? Wewe ulifanya nini dada wewe?
Wewe mwenyewe ulianza.
Kitu gani ambacho wewe ulianza? Haleluya. Ulianza lugha gani? Kitu gani?
Haleluya.
Nakumbuka siku moja mama mchungaji, haleluya. Kuna dada moja hivi, baba anakumbuka kile kipindi.
Ndio.
Yule dada alikuwa mzuri.
Ndio.
Kama unavyoona Bahati Bukuku. Kipindi hicho Bahati Bukuku sio saizi. Anavaa kanga moja anakwambia tutembee. Mungu ameumba. Hivi leo unaelewa vizuri. Hapo anakuja kwa baba anakuangalia mama. Nasema hivi hapana, yaani kupiga mtu makofi. Yaani sitaangalia mara mbili, siangalii. Bwana Yesu apewe sasa. Unaelewa vizuri mtu aliyeumbwa vizuri. Yaani ana shepu ni mweupe kuanzia kwenye nywele, sasa sijui alipanda mimi sijui. Kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye mguu. Nakwambia kibinua mdomo. Jamani. Mimi nawaza, alafu baba sasa, hamna sio twende tu. Mimi nikamwambia ila baba. Nikamwambia Pastor mimi hivi, yule dada amekuja kumtega baba. Haleluya. Sasa hii sio lugha ya rohoni. Ni namna ya maneno ya duniani. Mimi nawaza huyu dada anajisikia kanisani kwenye anakuja kwa kujisikia. Alafu anakuja anafanya hivi. Alafu baba ndio yuko karibu naye kuliko unavyofikiri na kuwaza. Hivi nyinyi mnanielewa vizuri? Haleluya. Siku moja mimi kuna vitu nikaviota mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikamwambia baba nimeota hivi na hivi kuhusu fulani. Akasema muombe. Nikasema nimuombe, siombi. Haleluya. Nikasema huyu anataka kuliangusha kanisa. Sasa nilikuwa sijui mtu mwenyewe, kumbe kanisa aliangukaje, anayeangukaga ni mtu. Kwa nini? Biblia inasema ni kwamba juu ya mwamba analijenga kanisa. Malango ya kuzimu hatalishinda kanisa la Bwana. Sasa kwa sababu hili neno nilikuwa sijalielewa, nikawa ninawaza, unajua kitu ambacho kinatuua washirika wengi ni kwa sababu ya mapokeo ya madini mengine. Haleluya. Lakini siku nilipokuja kuamini kuelewa kwamba huyu mzee hacheki na wowote, baada ya kuona yule mwanamke pamoja na wote na hakuwa yeye akatokea na mwingine. Siku baba amekuja mimi akasema nataka ninywe maji yako, baba akasema maji yangu huyu. Kamvimbia maji yangu huyu. Nikawaza hampi haya maji si angempa tu. Haleluya. Mwisho wa siku nikaanza kuwaza, kuna watu Mungu anawabadilisha. Ukikubali kubadilika, Mungu anakubadilisha. Ukikubali kutengeneza, Mungu anakutengeneza. Unakuwa chombo chema cha kumfaa Mungu. Kuna watu niwaambie kitu, hata ukifa leo au kesho, baba, wale watu wale, Mungu damu yake hata idai mikononi mwako.
Ndio. Kabisa.
Umefanya kazi ngumu.
Ndio.
Baba huyo amefanya kazi ngumu, amefanya kazi ngumu, amewatoa watu matopeni, yaani matopeni. Kipindi hicho tuna maisha magumu, lakini unakuta kuna mtu anamesiri, baba naomba niazime hela. Kipindi hicho nilikuwa mwazimu. Siku moja baba akachukua hela ya ada ya mchungaji, nakumbuka vizuri, kamwazimisha yule mtu hela. Mchungaji ada imefika, anasema kilelu, anasema hela ya ada. Baba hana cha kusema, hana. Baba ni baba, utafikiri mbogo kwenye haki ya msingi. Mimi nawaza huyu mwanaume anakaa angeishi na mwanaume yupi, mwanamke yupi? Mimi mwenyewe nisingeweza. Moyo wa huyu mama.
Wewe.
Shikamoo mama Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vizuri unavyoviona, lakini siri yake anaijua huko ndani mwenyewe. Kipindi hicho mama anapita wakati mgumu, alafu baba amechukua ile ada amempea yule mtu, alafu mtu mwenyewe kanisani anakuja kwa kujisikia. Hivi najaribu kuwaza kwamba kipindi kile mama angekuwa anawaza kama mimi nilivyokuwa ninawaza, hivi ilikuwa inakuwaje yani?
Huwa
Alafu mwisho wa siku na hela amempa, anakuja na kanga moja na chupa nyumbani. Huko ndani kuna kalika vizuri. Yaani hiki kitu wewe cheka tu kwa sababu sio cha kwako.
Uchungu wa mwana anaujua mzazi. Sasa anaponiambia uchungu wa mwana anaujua mzazi, kumbuka huyu ndo Musa ameenda kuwatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Wale wa Israeli waliotoka kule wale, haleluya. Mnakumbuka wale ambao walimezwa na ardhi wale. Kwa hiyo ndio walikuwa kama ndio ile timu iliyopitaka kipindi hicho.
Ndio.
Yaani majitu ni majitu, ukiyaona unaona hawa ndio wanatakiwa wawe msaada kwa mchungaji, lakini ndio wanaofilisi mchungaji. Ndio unaona